Aliyepewa akapewa tu, au vipi vipi bwana? Lakini pia wakati wa Mungu ndio sahihi siku zote. Paula baada ya maneno kuwa mengi kwa upande wake, sasa ameona mnanichosha bwana. E bana, mtazamaji, utakubaliana na mimi pia kwamba moja kati ya ma celebrity ama watoto ambao wamepata umaarufu since wakiwa wadogo basi ni pamoja na Paula. Lakini pia moja kati ya kitu kingine ambacho utakubaliana na mimi ni kwamba Paula amekuwa ni moja kati ya watoto wa kike ambao hapa Bongo wanaongelewa sana kwenye mitandao zetu za kijamii, and that's why pia kupitia Hot Chamber mara nyingi tumekuwa tunakusogezea sana stories za Paula. Hii ni kwa sababu kila siku ukiamka unakutana na jambo lake kwenye mitandao za kijamii. Jana bwana, kuna interview moja ambayo Paula ameifanya, ameweza kuwajibu wale wote ambao mmekuwa mnadai maybe hadeserve kuwa hivi ambavyo yupo, lakini hivi vyote ambavyo amevipata kwenye maisha yake ni kama amekuwa mtu fulani hivi ambaye hakudeserve, sijui niweke hivi, lakini nafikiri hii ndio kitu mojawapo ambayo imeweza kumkera. Lakini nakujuza pia kabla sijapita kwenye ujumbe ambao Paula ameweza kuachia kwetu, hii hapa inaweza ikawa fundisho pia kwako wewe mpenzi ama mtu ambaye umekuwa una wish one day kwamba mimi nataka kuja kuwa kama Paula, sister yangu, popote ambapo naitizama Hot Chamber. Huu ujumbe pia utakusaidia, halafu itabidi uamini kwamba kama ipo ipo tu, yani yapo hata wangezungumza vipi bwana, kwa sababu Paula pia Paula hakuwahi kujipangia eti mimi nataka kuzaliwa kwenye tumbo la Kajala. Yeye alijikuta amezaliwa hapo, amezaliwa kwenye familia ambayo ni famous, babake ni superstar, mamake ni superstar, so wanafahamika, na maanisha hivyo. Yeye pia hili zari akaangukiwa nalo. Sasa hizi chuki zinatokea wapi bwana? Bwana, hebu tusifanye hivyo. Wakati unajiuliza pia unaweza kuzungumza na mimi kupitia wapi? Code ni moko hapo chini imeandikwa comment, click then twende sawa. Unaweza kuniambia pia sasa hivi moja kati ya kitu kizuri ambacho kinakuvutia kwa Paula. I wish nione hivyo. Sitamani kuwa na matusi kabisa kwa mtoto mzuri Paula, cause kuna time bwana inabidi tufike sehemu tuzungumze hata mema ya mtu bwana. Kwani shilingi ngapi au vipi? Bana, kwa mujibu wa makala hii ambayo imeandikwa juu ya Paula, inabidi nipite nayo kama ilivyo, halafu baada ya kumalizana nayo hapa, I wish pia utaniandikia cha kwako ambacho uko nacho kichwani. Bana, nanukuu kama ilivyoandikwa hapa. Sema Paula Kajala au Pau unaweza ukamwita hivyo, ni mrembo maarufu kwenye mitandao ya kijamii yani socialite, mwanamitindo na mjasiriamali wa kuuza nguo ambaye anasema kuwa anamshukuru Mungu kwa kila jambo linalotokea kwenye maisha yake. Kwa maana hii ni kwamba wale wote mnaomdisi na kumzungumzia vibaya, kwa mfano juzi kati baada ya kuanza biashara yake, kuna watu wakasema hujui biashara, umevamia na vitu kama hizo hapo. Yeye anashukuru yote, lakini wengine wanasema wewe sio mrembo bwana. Bana, mbongo mpaka kwenye urembo na disi. Anasema anamshukuru Mungu yote kwenye maisha yake. Akizungumza na gazeti ambalo sitolitaja hapa, Paula ambaye hivi karibuni alikwenda kula bata ama kula maisha huko Dubai, anasema kuwa hakuna haja ya mtu kuwa na makasiriko anapomwona mwenzake anafanikiwa, kwani kila mtu anapata riziki yake kutokana na kile ambacho Mwenyezi Mungu amempangia. Anamalizia pia hapa chini kwa kusema hivi, bana, ningetamani pia kurudia huu ujumbe hapa katikati, halafu nimalizie na huu ujumbe hapa chini. Hapa ndio nilikuwa nataka sister zangu mchukue hii point hapa mnote, inaweza kuwasaidieni pia kwenye maisha yenu. Usimwone mtu chao, yani usimletee donge za ajabu ajabu, kwa sababu you never know. Paula ambaye hivi karibuni alikwenda kula maisha huko Dubai anasema kuwa hakuna haja ya mtu kuwa na makasiriko anapomuona mwenzake amefanikiwa, kwani kila mtu anapata riziki yake kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Hapa chini pia amemalizia kwa kusema aliyepewa kapewa tu, wewe huna haja ya kuwa na makasiriko, kwani anayetoa ni mmoja. Bwana, anasema ni Mungu, hivyo inategemea namna ulivyomuomba. Noma yapa yapa yapa. E bana, kwa nini nimezungumza hivyo? Kwa nini Paula amezungumza hivyo? Point ya kunoti ni kwamba anayetoa hiki kitu ambacho unamuona nacho Paula ni mmoja, ni Mwenyezi Mungu. Sasa huyu Mwenyezi Mungu ndiye alokupa wewe hicho ambacho uko nacho. Haustahili kabisa kuanza kuleta chuki za ajabu ajabu, kwa sababu Mungu anajua kwa nini wewe upo hapo mpaka saa hii hapa. That's why mwanzo pia nimekupanga kwamba Paula hakuwahi kupanga kuzaliwa kwa Kajala, hakuwahi kupanga kuwa mtoto wa P-Funk Majani, lakini alijikuta amezaliwa kwenye hii family ambayo Ina famous. So maisha yamekuwa yanamwendea hivyo kwa upande wake. Kuna some people ambao labda ni mafans hata wa Rayvanny, imefikia time wanamchukia tu Paula kwa sababu ni watoto wa kike, maybe one day walikuwa na wish watadate na Rayvanny, lakini haikutokea. Imekuwa hivyo. Kwa Paula imekuwa ni jambo zuri kwa upande wake kwa sababu amepata nafasi pia ya kudeti na mtu mzima Vanny Boy, na mashabiki pia wakaanza kumchukia, lakini pia sasa hivi amepata nafasi, anafanya biashara zake. Hivi ndivyo mambo zinavyokwenda, au vipi? Sema fresh, unaweza kuniandikia ujumbe wako anytime. Mimi na sign out sahihi hapa mpaka mida baadaye baadaye sana.